Kitu tunaenda kumwimbia Bwana atuoshe kwa damu yake ya thamani.
Akakwambia hadithi zake za udhaifu alioshindwa, na ukasimama ukasema fulani najua aliwahi kufanya akaanguka.
Haleluya.
Sikia nikwambie, ni yeye, kila mmoja na destiny yake kwa jina la Yesu. Jinsi ulivyo leo utakuwa hivi kesho kwa jina la Yesu. Kuja iachie maisha yako kwa damu ya Yesu. Na tunakuinuliwa kwa damu ya Yesu kwenye maisha yako. Amen. Kila siku, kila saa, au mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, au mwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, au mwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Wakati sasa naleta ujumbe neno la Mungu sahihi ambayo imetumwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuleta ujumbe wa kanisa. Neno linasema kushughulikia roho za udhaifu, kushughulikia roho ya udhaifu, kushughulikia roho ya udhaifu. Roho Mtakatifu alikuwa akinisemesha asubuhi, akaniambia ukazungumze kwa habari ya udhaifu, kushughulikia roho za udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema udhaifu ni hali ya kutokujiamini, hali ya kutokujiamini kwa mtu. Kwa hiyo lazima tushughulikie hizo roho, sababu Yesu mwenyewe alisema aliyachukua madhaifu yetu. Sasa alijua sisi wanadamu tuna madhaifu mengi na tuna mapungufu mengi pia, na yeye anasema kwamba yeye alichukua madhaifu yetu. Hali ya udhaifu inasababisha mtu asiwe na uhakika wa jambo analotaka kulifanya kwa sababu ni dhaifu. Amen. Tutazungumza kwa habari ya udhaifu wa mwili, unaweza kuandika. Tuanze na udhaifu wa kiroho kwanza, andika udhaifu wa kiroho. Afu kisha tutakuja katika eneo la pili, udhaifu wa kimwili. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 8, sura ya 9 na mstari wa 35. Mathayo sura ya 9 ule mstari wa 35, neno linasema kwamba na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akizunguka katika miji yote na vijiji, akishughulikia madhaifu ya wanadamu. Na hapa sio anazungumza madhaifu ya kiroho, lakini huku chini anasema alikuwa akiponya wagonjwa waliokuwa wanaumwa pia. Lakini anasema naye alikuwa akizunguka katika nchi, katika miji yote na vijiji, alipeleka injili iokoayo kwenda kutoa madhaifu ya watu katika mioyo yao. Kwa hiyo tunaona Yesu alianza kupeleka injili alipofikisha miaka 30, ndio akaanza kuhubiri injili. Lakini alikuwa akitembea vijijini na mijini akipeleka injili iokoayo. Na jambo kubwa alilokuwa analizungumza Yesu akasema tubuni, si ndio? Alikuwa anasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umefanya nini? Umekaribia. Hilo ndio lilikuwa neno lake kuu. Hakuzungumza kwa habari jamani tutapokea fedha, sijaona, si ndio?
Sijaona akisema tutajenga magorofa, sijaona. Kila mahali alipopita sema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yohana Mbatizaji anasema itengenezeni njia ya Bwana, yaonyesheni mapito yake. Anazungumza kwa habari ya injili iokoayo. Alikuwa akizungumza kwa habari ya udhaifu wa mioyo. Moyo ukiwa dhaifu au roho ikiwa dhaifu, jambo la kwanza, mapepo hupata nafasi ya kukaa. Roho ikiwa dhaifu, so ni udhaifu ni unyonge, si ndio? Kwa mapepo yanapata nafasi ya kujenga, yanakaa ndani ya mtu yule, yanaanza kuishi humo ndani na kufanya control yatakavyo. So ni dhaifu. Mtu akishakuwa dhaifu wa kiroho, pia jambo jingine linalotokea, hana msimamo, huyumbishwa. Anayumbishwa kwa habari ya kiroho. Wakija wapendwa wengine, hata kama wanaabudu mashetani, ataenda kule kwa sababu hana msimamo, hajamjua Mungu wa kweli ni yupi, kwa sababu nafsi yake au roho yake ni dhaifu, haijajua maana ya kufanya evaluation ya nguvu ya Mungu wa kweli. Maana akisikia huku kuna ishara na miujiza, au kuna jambo linatokea, au kuna makongamano ya watu wengi sana, au kuna kitu kinafanya, yaani anavutiwa na ushuhuda hata kama ni wa uongo, hajahakikisha, hajaona, sababu roho yake ni dhaifu, ina uwezo wa kubebwa na mtu anayetumia malaika wa nuru, lakini kumbe ndani yake anataka kukiangusha kile ambacho Mungu alikuwa anataka kukitengeneza katika udhaifu wa yule mtu. So shetani anajua kwamba unapoenda kupata kitu chema, anaweza kanyanyua ukifikiri kwamba kuna upako zaidi, kumbe huo sio upako, kumbe ni silaha ya kukuangusha, ili kwa sababu umefika last time, umefika mwisho kwenda kukombolewa. Kwa hiyo shetani ananyanyua watu watakaye kuja kukuingiza kwenye kona, watakuja kwa nyenzo hizo kama za wokovu, na kumbe ni Ikabodi, hawana utukufu wa Mungu inshallah, ili waangushe hata kile ambacho Mungu anataka ukakipata sahihi, ambacho wokovu wako. Kwa hiyo mtu dhaifu hubebwa bebwa, hana misimamo. Kwa lugha nyingine Waswahili wanasema nini? Bendera inafuata upepo, upepo ukipepea ni anaenda hivi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine hana msimamo. Amen. Mwenye udhaifu hawezi kusimamia mambo yake mwenyewe. Jambo jingine, aliye dhaifu hawezi kusimamia mambo yake mwenyewe. Sawa, hatukatai ushauri, ila kuna 95% za kwako, 5 za ushauri. Hatukatai, siwezi kusema kwamba mtu anakuwa perfect, ya unakuwa perfect kwa kila kitu. Kuna wakati mwingine utashauriwa tu ili kujazilia hizo 5% ikawa 100. So hatujakamilika wakati mwingine katika maamuzi. Hatukatai ushauri, ila anasema kwamba mtu aliye dhaifu wa kiroho hana msimamo wa mambo yake, hawezi kusimamia mambo yake sawa sawa. Yaani kwa lugha nyingine hana maamuzi. Anaweza kudanganywa akakubali. Yaani mtu anasema hivi ni kweli eh? Yaani yeye anakubali ukweli sababu alishaonekana ni dhaifu katika maisha yake. Eneo nyingine, roho ikiwa dhaifu husababisha huzuni. Roho ikiwa dhaifu inasababisha nini? Huzuni. Mtu huyu hata kama akiguswa kidogo analia, akisoma kidogo analia, sababu yeye ni dhaifu. Amebeba madhaifu mengi, amebeba madhaifu ya maisha, madhaifu ya changamoto kazini, madhaifu ya watoto, madhaifu ya ndoa, na amekubali kuyabeba. Lakini Yesu anasema njooni wote wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Tapumzisha. Kabeba mwenyewe, kwa sababu hana mahali pa kutua. Kwa hiyo kila wakati ukuta anatembea na huzuni isiyokuwa na kifani, dhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Eneo nyingine, roho ikiwa dhaifu, roho ikiwa dhaifu hufa.
Ikafa kimwili, inaweza ikafa kiroho, kwa sababu ni dhaifu. Ndio maana mtu akiwa dhaifu, mwili wake hata viwango vya immunity zake inafanya nini? Zinashuka. Kinga ya mwili inafanya nini? Inashuka. Hata kama ana lishe nzuri, akiwa tuna msongo wa mawazo, lazima kuna vitu vinashuka kwenye mwili wake. So tayari yeye ni dhaifu, hawezi kubeba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo huo ni udhaifu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni udhaifu wa kiroho. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 8 mstari wa 17. Mathayo sura ya 8 mstari wa 17. Mathayo 8 sura ya 17 anasema, Mathayo sura ya 8 17 anasema, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Hapa ni kwa habari ya nini? Ya mwili. Nabii Isaya anasema mwenyewe aliutoa udhaifu, alisema litimie neno lililonenwa na nabii Isaya, alisema mwenyewe alifanya nini? Aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua nini? Magonjwa yetu. Kwa hiyo eneo la mwili, mwili unapokuwa dhaifu unasababisha nini? Ugonjwa, si ndio? Au magonjwa yanaingia kwenye mwili wa mtu. Mwili ukiwa dhaifu, mwili ukiwa dhaifu unasababisha magonjwa. Mwili ukiwa dhaifu huwezi kufanya kazi kwa weledi, kwa sababu mwili wako ni dhaifu. Huwezi kufanya kazi kwa weledi kwa sababu unaumwa. Mwili ukiwa dhaifu huwezi kusoma. Kama ni mwanafunzi uko chuo, uko sekondari, kwa sababu ni dhaifu, huwezi kusoma vizuri kwa hali ya mwili. Mwili ukiwa dhaifu huwezi kuwa na mawazo mazuri. Sasa unaumwa kila wakati, unafikiria tu ugonjwa, tatizo au changamoto. Mwili ukiwa dhaifu hudanganywa, hudanganywa. Sasa udhaifu, anaona udhaifu wa mtu. Leo hii adui siku zote anaangalia udhaifu wa mtu, mahali penye udhaifu ndio anapiga. Akiona shida ya udhaifu wake ni kitu fulani, hapa ndio mahali pa kupata. Udhaifu wake huwa ni huzuni, nikigusa tu kidogo, nikimliza tu, mimi nimesha overtake. Kuna watu wanatamani kujua udhaifu wako uko wapi. Anataka kujua udhaifu wako uko wapi. Na usipende kujionyesha dhaifu hata kama unasikia una udhaifu. Hata kama mwili wako ni mwembamba. Sio kama mwanzo kupigana, kurusha ngumi, sifundishwa kupigana masubu ya. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema lazima uwe jasiri. Mahali ambapo unakoonewa usikubali kuonewa, sema ukweli daima. Maana ukweli utakuweka huru. Kweli itakuweka huru. Mahali ambapo anaishi kwamba hapo ananionea, sema ukweli, usikubali kuwa mdhaifu. Basi kwa sababu mimi ni mnyonge basi. Unajua kuna watu wananyanyaswa na watu kwa sababu wana fedha. Ukoo mzima wanampigia mtu magoti kwa sababu ya udhaifu walionao, sio? Siku na watu namna hiyo. Ya kwa sababu ya fedha zake, ya kwa sababu ya utajiri wake alionao. Yaani akisema anasema ndio mzee, hata kama amekosea ndio mzee. Tajiri akoseaji. Watu wote wanaangalia nini? Wanaangalia mshipa hapo. Sasa subiri ziishe, watasema madhaifu yako yote. Alikuwa hivi, alikuwa hivi, sasa tayari hana fedha. Anajua kufanya na mwingine atasingiziwa. Ni muhimu sana kujionyesha kwamba wewe shujaa. Unapojionyesha shujaa mbele za madhabahu ya Yesu Kristo, na tunapozungumza kwa habari ya kiroho, shetani anapokuja kukuletea roho za udhaifu, kataa.
Amina.
Akikuletea magonjwa, kataa. Ukisikia taarifa za madaktari, zikatae. Mwambie Yesu, ninajua ulikufa Kalvari, Na uliyachukua magonjwa yetu, ulichukua madhaifu yangu, na umesema kwenye neno lako, kwa kupigwa kwako mimi nimefanya nini? Nimepona, wala sina mauti tena. Aliye jasiri hana uoga, hana mashaka, hana udhaifu wa kiroho. Hata kama anaingia korongoni, anasema ninajua nitatoka kwenye hili korongo. Hata kama anaona anaenda kwenye hatari, anajua nitatoka kwenye hatari. Ninajua Bwana wa mabwana yuko upande wangu, hata niacha.
Amen.
Hata niacha. Lakini ukiwa dhaifu, unaogopa ogopa, una mashaka, shetani sema Yesu ndio anampiga sawa sawa. Wapendwa, watu wengi sana wamekuwa wadhaifu kwa habari ya tumbo, chakula, mikate, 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 habari ya mjini, vijijini, mkate. Wakati Yesu anahubiri Injili akiwa kando ya bahari ya Galilaya, makutano akakusanyika sana. Wengine walimfuata kwa ishara na miujiza, si ndio? Wengine walipenda neno lake, walisema Rabi, mwalimu mzuri, wanapenda neno lake. Wengine walifuata kwa sababu wanafanya miujiza wapate mikate. Wakati wamekaa pale, ni kweli Yesu lazima awagawe mikate, na walipata mikate, si ndio? Yesu alibariki mikate, wakala wakashiba. Sababu unapokuwa katika uwepo wa Roho Mtakatifu, mkate wako ni lazima. Yesu aliwaona pamoja na makutano wamekaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, tena wana watoto wamewabeba mgongoni, wamekaa nao pale. Oh, wanafunzi wasema wana njaa sasa. Hao watu tumeketizia toka asubuhi, wana njaa. Japo wanakula neno lako, lakini wana njaa. Sababu unapokuwa una Yesu, unasikia Injili, lazima ufanye nini? Upate nini? Sema mkate. Aliwatambua wanahitaji chakula. Yesu akashusha mikate pale, wakala na samaki, tena imeokwa kutoka mbinguni, wakabeba na kwenye vyombo, wakabeba na mavikapu, wakaenda nayo nyumbani. Hatujui nani aliyepika huko mbinguni. Aliwaona udhaifu wao ni njaa. Sasa lakini walikuwa wamekaa wanasikiliza neno la Mungu. Mpaka wanafunzi walipoona kwamba watu sasa wanasikia njaa. Kupata mikate ni haki yako. Usipopata mkate lazima utakuwa nini? Dhaifu. Hivi usipokula hapo utaelewa kweli kweli. Hapo uliko toka inawezekana unapika chapati, unapiga chapati tatu na maharage, tena na maharage lazima asubuhi na maharage ya jioni kidogo anachemsha hapo kidogo. Mimi napiga slice zake na mayai kidogo. Kila mmoja na uwezo wake. Maana kwamba nini? Tumbo lifanye nini? Liwe safi. Maana tumbo ni dhaifu. Linahitaji chakula, huwa lenyewe linaangalia tu chakula. Usione majumba tunaojenga tunalala ili kutunza tumbo. Si la kula. Usipokula kwa utatambaa barabarani huko kwa miguu na utafika nyumbani. Hiyo ukishiba utakuwa na nguvu, utapanda daladala, utapanda kwenye kitanda. Hiyo je, kwenda ukiwa na njaa hata kitandani huwezi kupanda kitandani, unasukuma. Sasa hicho kitanda utakipanda? Hiyo daladala utaipanda, maana una nguvu. Yaani kila kitu ni nini? Tumbo. Yesu. Lazima ushughulikie. Ndio maana nasema tumbo lisije likawa ni sehemu ya udhaifu kwa habari ya maisha yako.
Amina.
Na shetani akakamata maisha yako, akatumia hiyo nafasi kwa ajili ya kukamata udhaifu wako. Mwambie Yesu akushushe mikate mwenyewe, ashushe baraka mwenyewe, ashushe kila kitu mwenyewe. Ifike wakati wa fika kwamba kweli ana msimamo. Kuna familia zina misimamo, hawayumbishi. Kuna watu wana Simama, hawayumbishi, wako stable, hawana kitu lakini wako wana maamuzi yao, ana maamuzi yake, ana mawazo mazuri, ana fikra nzuri, kila kitu kinaenda vizuri. Maana anajua kwamba kuna wakati mwingine sihitaji kutegemea kwenye udhaifu. Yesu anachukia udhaifu wa kimwili, anachukia udhaifu wa kiroho pia. Wapendwa, neno la Mungu linazungumza kwa habari ya udhaifu. Yeye alichukua madhaifu yetu, alichukua magonjwa yetu na udhaifu wa kila aina aliuchukua pale Kalvari. Kwa unapokuwa mdhaifu wa jambo fulani, kila mmoja ana weakness zake hapa. Inawezekana udhaifu wako ni kitu fulani, hiyo ni roho. Kwa hiyo ukimsemesha anakasirika, maana mapepo yanakaa kwenye roho dhaifu. Na udhaifu wengine nini? Yaani udhaifu msosi, mchoyo. Mimi nasema wachoyo hata wana ufalme wapi? Siku moja nilienda mahali fulani, haki ya Mungu angejua kama mimi sina shida ya chakula. Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukashangaa vijijini huko siku za nyuma. Sasa siku kwa wamepiga, wamechinja bata. Bahati mbaya naenda muda wa chakula. Nimefika pale nashangaa chakula kishatengwa. Unajua nyumbani wanakuja wanaleta sufuria, ugali kwenye sufuria na mboga hapa na nini. Nikaona baba na mama, peleka chumbani, peleka chumbani, peleka, peleka. Walikuwa na watoto wanahangaika, wanakimbia. Alafu akarudi wakakaa sebuleni. Na mimi nikasema sitoki. Sitoki leo. Uchoyo ni dhambi mbaya sana. Uchoyo ni mbaya sana jamani. Kabisa. Inatesa sana hiyo dhambi. Chakula tu, kumnyima mwenzio chakula. Chakula, chakula. Biblia inasema mlishe mwenzio afurahi. Chakula tu. Na mimi nikasema sitoki leo. Nikaona wanaanza kukunja sura. Nikaona hapo jamaa ananiambia ondoka. Nikiongea nao hawanipi ushirikiano. Na mimi nikaanzisha story mpya. Sasa niliona sufuria ndio inaingia kule. Sio unajua kule kama watu kwa unasikia harufu ya mchuzi kabisa, unasikia na ugali ule. Yaani bado watu hawajala. Baadaye nimekaa nikaona watu hawanipi ushirikiano, hawaongei na mimi. Baadaye ananiambia, oh, leo ruka nao, yaani leo uondoki. Kilo. Nikamwambia ili niende wapi? Mimi nimekuja hapa kupiga story leo sasa siku nyingi. Baadaye nikasema basi sawa, mimi naondoka, nyie kuleni bwana. Mimi nime kuleni tu, hamna shida, mimi nishakula tayari. Nyie kuleni tu. Sasa nilipokuwa mchokozi, sikuwa ni umri, nikaenda nikakaa nje. Kwa nawachokoza tu. Nikakaa kule kwenye mahame ya ng'ombe kule wanachunga, nikakaa kule, baadaye nikarudi tena nikaja kuchungulia, nikakuta sasa wanakula. Nikamwambia sasa nimekuja wakati mwafaka. Akasema kweli jana kweli? Nikamwambia mimi hata sili. Nimeshiba, kuleni tu. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya uchoyo ni dhambi. Ni dhambi mbaya sana. Maana wanatumikishwa na udhaifu wa nini? Roho ya uchoyo inatesa. Wana udhaifu wa uchoyo mpaka watoto. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mtu anaweza kuwa na hizo roho za namna hiyo. Mwingine udhaifu wake ni nini? Chuki. Hapendi kuona mwenzake anabarikiwa. Yaani akiona umenunua gauni nzuri, yeye anakasirika. Anakasirika bila sababu, anaanza visa bila sababu. Maana ameona umebarikiwa, anaanza visa. Maana yeye amebeba roho ya nini? Ya chuki. Hata kama alikuwa ni rafiki, ni jirani, utashangaa anaanza kukutenga na mazungumzo mengine yanabadilika. Ukiona watu wanaanza kuzungumza habari zako njema ulizofanya, sema huu ni mpango wa Mungu, nimepata kwa mpango wa Mungu. Ukiona wanaanza kulalamika kwa sababu umebarikiwa, sema huyu ni Yesu ameniinua, ndio maana wanalalamika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu wanachuki, wanabeba roho Za chuki bila sababu, anakasirika bila sababu. Anapoona unabarikiwa anakasirika, anapoona unafaulu mitihani yako anafurahi, anakasirika. Hapendi kuona unapata jambo jema zuri la kufanikiwa kwenye maisha yako, anaweza kukasirika bila sababu, maana mwani mwake amebeba roho ya chuki. Ana udhaifu wa roho ya nini? Ya chuki. Bwana Yesu asifiwe. Watosha.
Wewe watosha Bwana, wewe watosha Bwana, wewe watosha Bwana, wewe watosha,
Wewe watosha. Wewe watosha. Wewe watosha. Oh, wewe waweza.
wewe waweza Bwana.
Wewe udhaifu ulioko ndani yako, katika mwili wako, katika afya yako, kapate kuachia kwa jina la Yesu. Kila udhaifu achie ndani yako kuanzia sasa hivi. Kila roho dhaifu iliyoko ndani yako apate kuachia. Kila roho dhaifu iliyoko ndani yako apate kuachia kwa damu ya Yesu hai. Na ivunje iachie maisha yako kwa damu ya Yesu hai. Na achilia kuinuliwa kwa damu ya Yesu kwenye maisha yako. Pokea kufunguliwa kwa damu ya Yesu hai. Amen. Ninafunga kila roho dhaifu iliyoko ndani yako. Inaachilia ushindi wa damu ya Yesu kwenye maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila udhaifu upate kushindwa kwa damu ya Yesu hai. Amen. Na achilia ushindi wa damu ya thamani. Kila udhaifu ulioko ndani yako apate kushindwa kwa damu ya Yesu Kristo.